Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni siku nyingine pia tukiwa na Dr. Sharifu akiwa ndani ya poli, ameamua kuwaletea vitu vizito na vitu vikali. Mbele yetu hapa kama unavyoangalia, huu kila mtu anaufahamu kwa sababu ni mtunda ambalo kila mtu analitumia ambao unaitwa mpapai. Mpapai una kazi nyingi, una mambo mengi, lakini mimi nimeona leo nijumuike na nyie niwape faida ya mpapai. Wewe kama unahisi unasumbuliwa mwilini mwako, unasumbuliwa na magonjwa ya zinaa, unasumbuliwa na kaswende, unasumbuliwa na kisonono, unasumbuliwa typhoid, unasumbuliwa maiba. Sasa nikwambie ndugu yangu, kama unasumbuliwa matatizo au ya nguvu za kiume, unasema mimi sina nguvu za kiume, oh, siwezi nikiwa na mke wangu, mimi mzee analala, mzee hafanyi kazi, basi njoo katika mti wa mpapai. Ukishafika katika mti wa mpapai, utakachokifanya wewe, chimba mizizi. Chimba mizizi yake vizuri, nenda bwandua vizuri magamba yote vizuri, katakata, unakuta mizizi yake ni meupe, unaikata vizuri. Kisha ikata vizuri mpapai wako, basi utatengeneza, utatwanga vizuri, utatengeneza unga au mbichi kidogo, basi utakuwa unaweka katika maji ya baridi, unaweka kwenye sufuria kidogo tu, unachemsha vizuri, unakunywa kikombe kimoja asubuhi na jioni. Tumia ndani ya siku 7 au 14, utaona matokeo yake ni mazuri mno. Unatibu magonjwa mengi katika mwili wa mwanadamu. Unatibu kisonono, kaswende, unaongeza nguvu za kiume. Kama una nguvu za kiume basi tumia mti huu. Tumie mpapai dume, sio jike. Kuna mpapai dume na mpapai jike, basi tumia mpapai dume, utaona maajabu yake, usitumie jike. Basi hiyo ni faida ya mpapai. Mpapai ni mti mzuri, matunda yake pia, matunda yake zile mbegu zake unaweza ukazitumia kwa wale wenye matatizo ya macho, kwa unatumia kunywa, pia kwa wale wenye matatizo ya kikohozi, pia kwenye matatizo ya malaria. Pia unaweza ukatumia mbegu zake katika masuala ambayo nakueleza na zikakusaidia na ukawa katika hali yako vizuri. Pia papai ni mti ambao una mambo mengi, lakini una tiba nzuri sana. Sasa utumie ukupe faida ili Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia na masuala yako kwenda vizuri. Hiyo leo ni elimu nimekuletea. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu 07 45 38 28 90. Hizo ndio namba za Dr. Sharifu. Pia unaweza ukanipata katika WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha 255 745 38 alafu 28 90. Hizo ndio namba za Dr. Sharifu. Pia unaweza ukanipata Imo, pia unaweza ukaingia Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu, pia ukapata masomo yangu mengi na elimu nyingi ambayo nawaletea. Mwenyezi Mungu atubariki na mniombee dua zidi kuleta vitu vingi inshallah.